Mchungaji, tunashukuru umetuhubiria na tumesikia. Sometimes at the beginning of, I think, 2023, right, 20, hii ni mwaka gani? Yes, 2023. Tuliandamana na tukakuwa na maandamano mengi. Kiongozi wetu ambaye tulikuwako naye alikuwa Raila Amolo Odinga. And the issues that we were fighting for, you all know them. We ended up in a team known as NADCO. Tukazungumza mambo tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tumerudi tena kwa maandamano ya Gen Z ambayo bado yanaendelea. In total, watu ambayo wamekufa kulingana na wale ambao tumepatiwa, there are people who are almost 140, over 140. Kumbukeni ya kwamba juzi tu tumeambiwa ya kwamba kumepatikana miili 247 kule mochari ya City Mortuary. Juzi tu. Bodies that had bullets, bodies that were not identified, but bodies that were taken there during the demonstrations. So it's likely that we'll have lost over 500 people kwa hii mambo ya maandamano. Hiyo ni damu imemwagika ya watu. Wale ambao walitokea kwa haya maandamano, walitokea kwa hiari yao kwa sababu ya zile shida ambazo wanazipitia wenyewe kwa jamii wakiziona. Tumeona vijana kama huyu kijana mwenye ameongea hapa kutoka hapa Thika, very young people, wakipigwa risasi, wameshika maji, bendera na mkono. What are they saying? We want to go back to school. We want our siblings educated. We want the orphans taken care of. They were shot dead. It is not right. It is not right for any of us who stood and told people that we can fight for you to go and join the people who are fighting against. It is not right. And I'm talking to our brothers who have been enticed into this thing called broad government. Please, hii damu itakuwa kwa mkono yenu. For God's sake, thakame ya mũndũ ti ya mbũri, na thakame ya mũndũ ndĩitĩkaga bure. Iyo nĩ thakame ĩranyũrũrũkaga rami igũrũ ya ciana citũ from all over the country. And you dare take a seat in government on account of that blood? It is not right. It is not right. And it can never be right. And I tell you, these are our friends. We are talking to them daily. And it is agonizing. It's not been easy for even His Excellency Kalonzo. Kwa sababu, what do you tell that parent? Mtoto wake alitoka nyumba hata kuomba chochote na ameenda kule na amepigwa risasi akisema, "Why have you changed the fee structure of the university? I was a second year and I cannot continue. I don't have a father, I do not have a mother. I was relying on the 100% transition that was introduced by Uhuru. Umeitoa, umeniacha niwe nini?" What do you tell that child mwenye alikuwa kule kwa Nairobi River, nyumba imebomolewa, hana school fees, hana cha kukula. Hope yake ilikuwa kusaidiwa na serikali awe mtu. All those things have been taken away. Wameenda kwa barabara kusema, "Tafadhali bring back these facilities." He's been killed and you go and cooperate with those people. It is not right. I know our leader Raila Amolo Odinga anaenda AU, and I wish him well there.
Tunamuombea apate kile kiti cha AU. This country also requires clarity as to where are we going outside William Ruto. And the clarity that we are bringing to this church, to you people here and to Kenyans at large, is that the opposition that belongs to the people, because it's not in parliament, is now being led by none other than Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa debe iko nyuso mbili, two faces now ziko pale kwa debe. Moja ni ya William Ruto Zakayo, ingine ni ya Stephen Kalonzo Musyoka. Wewe mwenyewe chagua saa hii. That is the choice that we are having. Raila has gone to AU. And even if they are sharing positions in PSs, it is not right. I want to say it again. It is not right. Hii serikali ya Zakayo is cursed. Biblia, First Chronicles chapter 11, 19. Daudi alisema ya kwamba I cannot drink the blood. Ilikuwa maji. But wamemaliza na kusema I cannot drink the blood of these young people who had gone to fight for freedom because it is not right. Kushirikiana na Zakayo ni hiyo damu mnakunywa. Watu wa mlima, sikizeni, kwa sababu there are people na Waititu wamesema hapo, kuna watu wanatembea wakisema uongo. Again, for the clarity, watu wa mlima wametoka KK. It is not Uhuru, it is not Gachagua, it is not Ruto. Hakuna mtu atarudisha watu kwa Ruto. That chapter is closed. Hiyo tumefunga, na kama tumefunga tumefunga. Na hii kutembea tembea hapa na ujue anajaribu. He didn't see us na alienda wapi? The first place alienda alikuwa Meru, alikuwa Embu, amekuwa Tharaka. In all those places anafungua projects zile Uhuru alifungua. He's still stupid. He thinks how does, anafikiria sisi ni wajinga kiasi gani? Anyway, hiyo upate. It is not Uhuru, si wewe Riggy G, hata Ruto. Watu wa mlima wamehama. We have 56,320 officials wa Jubilee kwa hii mlima peke yake. Kama vile nimesikia mkiapa mambo ya Ukambani, sisi hatutaki kuapa hapa, lakini kazi tutaifanya. The other thing nataka kusema ni hivi, kama nisiseme, angalieni watu. We were with Kalonzo wakati ya Uhuru, yes, na sana sana wakati ya Mwai Kibaki. Hii Kenya damu imemwagika. We want a person who will not allow the shedding of blood anymore. Mtu ambaye anaogopa damu ya binadamu. Mtu anaogopa damu ya binadamu. Stephen Kalonzo Musyoka has been in government for all the time I've known him myself. Kama alikuwa anataka kutafuta mali, angekuwa tajiri kuliko wale ambao wanaiba kila asubuhi hapa. And I agree with what Mheshimiwa is saying. Look at the people you are going to give leadership going forward. Please, angalieni hii mambo ya kiu ya kuiba. Because people are saying, hata wale wanaingia kwa serikali, wacha tuingie tukula kule tutafute pesa kabla ya uchaguzi ufike. What have we done to these kids who are out in the streets again? Where is the honesty of leadership? How is it that we even lied to leaders in the church na Biblia? Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. I believe, mimi nataka kuambia leo asubuhi tangu sijui nimekuwa nikisoma kitabu cha Ezekieli, Inaitwa nini na Kiswahili? Esther. Esther? Esther is the book of Esther, I think. Hata kwa Kiswahili. And I saw there was Mordecai, there was Haman, and there was Esther. Who knows a time like now? Who knows a time like now? Mwenyezi Mungu amekuweka pale, Stephen Kalonzo Musyoka. This country is in darkness. Oi. Ukiangalia huko wewe unaona nini? Unaona nini? Mwathani wakwa njata nĩ njata we, nyumĩte thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, ngĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ ciakwa njage ihoru. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, karibu.
Viongozi wa kanisa hili na Wakristo wa AIC Makongeni, Mwĩai ni museo mavinda onthe, Ngai no mwega hinda ciothe mulembe. Oh, mnajua hiyo pia. Asanteni sana kutukaribisha hapa na tumefurahi sana kuingia hapa, na kweli vile tumeelezwa, ukiingia hapa tulikuwa tunatafuta gate lakini tulikuwa tuioni vizuri, lakini wanasema mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Sione sawa? Nafikiri hiyo nitaachia kiongozi wetu, yeye ndiye ameongoza.